Hello, hello, hello dear friends, welcome again to my channel. It's me Teacher D. Tunaenda kutazama history kuanzia form 2 mpaka form 4. Kama ndo mara yako ya kwanza, nikuombe usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment. Topic yetu tunaenda kuangalia leo ni namna gani ya kuandika essay katika somo la history. How ukishajua hii inaweza kukusaidia kwa masomo mengine mengi mengi. Lakini mimi nitaangazia kwa upande wa history. Ninasema no reason to fail in essay writing. Hauna sababu yoyote ya kufeli katika uandishi wa essay, kwa sababu leo ninaenda kukuonesha ni jinsi gani ya kuandika essay. Today I will show you how to write a good essay. Kwa naomba tuende pamoja. Tunaenda moja kwa moja kwa kuanzia kwamba tunatazama hizi main parts in history essay. Kuna main parts, kuna part muhimu katika uandishi wa essay, especially kwa upande wa history. Na hapa tunaenda kusema kwamba history essay have three main parts, kwamba essay ya history ina sehemu kuu tatu au mara nyingi essay nyingi, ambapo mara ya kwanza au sehemu ya kwanza tunasema ni introduction, ya pili main body na mwisho kabisa ni conclusion. Ndizo sehemu kuu tatu. Tunaenda kuichambua moja baada ya nyingine, tukianza na hii introduction. Ni kuomba usiache kusubscribe, usiache kulike na kucomment kama kuna swali, maoni au mapendekezo. Tunasema introduction in this au this is the first part of essay. Hii ni sehemu ya kwanza katika essay, na this place makes clear what your essay is all about. This place, yani hii sehemu inatengeneza clear ni essay yako inahusu nini. Introduction may contain the following things. Lazima udefine keyword, lazima uwe na periodization, lakini pia utaje participant. Udefine katika periodization hapa nyakati lazima inaweza kuwa ni karne, yani century, au ukataja hii kwa maana ya miaka. Participant ni wale wahusika, keyword maana yake ni kudefine ile nani, ile mada kuu. Tukisema kwenye main body sasa, baada ya introduction tunasema katika main body tunatazama, tunasema this is the main part of your essay. Maana yake hapa ndipo kwenye yani kikubwa, maana hapa ndo unapoenda kujidadavua. Katika main part hii lazima utaangalia, tutakuwepo na points, lakini point inaenda explanation pamoja na example. Tukienda kumalizia kwenye conclusion, maana yake hapa tunatazama kwamba huku ndo kwenye hitimisho, huku ndiko nakomalizia, na hapa tunasema this is the ending of your essay. Hapa ndiko nakomalizia essay. Here you have to write the summary. Hapa lazima uandike summary ya essay yako. You have to write the summary of your essay. The term used, terms ambazo zinatumika mara nyingi katika kumalizia waga tunazo kadha wa kadha, lakini mimi nakupa chache kwamba mfano therefore, unaweza ukatumia therefore ukiwa unamaliza, ukatumia final ukiwa unamaliza, ukatumia general, lakini ukatumia hence na nyingine nyingi. Sasa mpenzi mtazamaji, rafiki yangu, twende tutazame mfano wa essay kwa maana ya introduction jinsi inavyoweza kuwa, kwa maana ya main body inaweza kuwa, kwa mfano mifano. Na hapa tutumie reasons of the rise, yes, reasons for the rise of Maji Maji War. Tuangalie sababu za kurise kwa Maji Maji War. Tunaanza kwa introduction ya kutaja maana ya Maji Maji War, kwamba hii ni introduction sasa, kama nilivyoanza kuonesha. Maji Maji War was a popular African active resistance against colonialism, kwamba hivi vilikuwa ni vita vya Waafrika dhidi ya kupambana na ukoloni. It was waged by the Africans against the Germans. In 1905 to 1907, Africans were fought this war to end the exploitation. The following below are the reasons for the rise of this war. Unaona, hii ni introduction. Sasa angalia hapa ninapo underline was a popular African active resistance against colonialism. Hii tunasema kwamba ndio hiyo tumedefine ile the keyword. Kama tulivyoanza kwenye introduction, lazima udefine keyword. Hapa tumedefine keyword ya Maji Maji War. Lakini tukija katika hii it was waged by Africans against Germany, maana hawa ni participant, ipo katika introduction, waliohusika, washiriki. Mwaka 1905 mpaka 1907, hii tunasema ni period imecheza katika hia, kwa maana hatujataja the century. Lakini the following below are the reasons for the rise of the war, tunasema hii ni link, maana yake hii inaunganisha, ni ile connector kati ya introduction pamoja na main body. Sasa twende tutazame main body kwa maana ya kuchukua pointi moja tu ambayo itakuwa imekusanya, itakuwa ina ndani yake, tutazama ndani yake itakuwa na point, itakuwa na explanation, lakini pia itakuwa na example. Tumechukua forced labor kama point moja hapo ya rise of the Maji Maji War reason. Tunasema the African were forced to work on German construction project like building roads and railway. Sasa Hii maanake forced labor ilikuwa ni sababu mojawapo ya kuwafanya Waafrika wapinge ukoloni, kwa sababu walilazimishwa kufanya katika miradi ya Wajerumani na katika mashamba yao. This method, tunasema the methods of supervision were even too harsh. For example, they work for a long hours and they were paid little or no wage, kwamba walifanya kazi kubwa ngumu, lakini bado walilipwa au wasilipwe kabisa. Umeona? Na vitu kama vile. Sasa mimi shida yangu ni kukuonesha, unaona hii ni forced labor. Tukichukua hii ni kwa maana ya kwamba hii ndio point ambayo tunaizungumzia, forced labor, taxation ndio semaga zile. Lakini haya maelezo yote ambayo unayaona hapa, hii ndio tunasema kama explanation, ni namna wewe utakavyokuwa na Kiingereza chako, lakini example ndio hiyo, kama hivyo example inaonekana hapo. Tuende kumalizia kwa upande wa conclusion sasa, kwamba conclusion na yenyewe unaweza ukaweka katika mazingira gani. Mimi nimeanza kwa kusema final, lakini unaweza ukasema therefore, unaweza ukasema general, kadri wewe uwezo ufahamu wako na jinsi ulivyosoma unavyoweza kuelezea. Mimi nakupa hints the way you can write. Tunasema African were defeated, kwamba Waafrika walipigwa katika hivi vita, but it was the lesson to the German, kwamba lakini mbali na kupigwa ilikuwa ni somo kwa Wajerumani and all white men, kuna wale wazungu wote kwamba Africa were not ready to be colonized, na Waafrika hawakuwa tayari kutawaliwa, eh? Hii finally ndio nilikuwa nasema. Kwa hiyo ni namna ambavyo unaweza kusema au kuandika. Thanks for watching my video. Please ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment. Thanks very much.